Tunayo kila sababu. Mimi mbunge wenu wa viti maalum ni mkazi wa Kibaha, lakini nimesema haiwezekani katika mambo makubwa yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan nitavuka bahari kuja kuwaambia, kuja kuungana na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ili kuja kuwaeleza nini Daktari Samia amefanya. Wakati Rais Daktari John Pombe Magufuli apumzike kwa amani, alivyotangulia mbele za haki, aliacha miradi mikubwa mikubwa ya trilioni na bilioni. Watanzania baadhi yao walipata shaka na wasiwasi, pengine miradi ile isingeisha. Lakini leo tunavyozungumza, mradi wa SGR, treni iendayo kwa haraka ambayo inaanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro imeshakamilika na kimebaki kipande cha kutoka Morogoro mpaka Tabora. Hapo vipi? Dr. Samia ameweza kuweza. Lakini tunao mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere kule Rufiji, mradi ambao uliachwa na Daktari John Pombe Magufuli. Rais Samia aliposhika nafasi, watu kidogo walikuwa na shaka kwa kuwa ni mwanamke, wakapata hofu pengine mradi ule usingekamilika. Lakini mpaka mwezi wa 5 tunavyozungumza, mradi ulikuwa umefikia 97%. Hapo vipi? Dr. Samia ameweza au hajaweza? Kwa hiyo tunaposema tunamuombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan, sio kwa sababu ni mwanamke, sio kwa sababu ni mwanamama, bali ni kiongozi jasiri mahili ambaye amevuka mipaka ya Tanzania kwenda kututafutia pesa watoto wake wa Kitanzania ili miradi ya elimu itekelezeke, miradi ya maji itekelezeke, miradi ya afya itekelezeke na miradi ya barabara itekelezeke. CCM oye! CCM oye! Hivi ninavyowaambia, Daktari Rais Samia Suluhu Hassan ameanzisha mpango wa kujenga shule za sayansi za watoto wa kike katika mikoa yote 26 Tanzania bara, na kila mkoa umepata shule hiyo, ikiwemo na mkoa wetu wa Pwani. Shule hiyo imejengwa hapo Rufiji ambayo inaitwa Bibi Titi Mohamed, iliyogharimu shilingi bilioni 4 na milioni 450. Piga makofi kwa Rais Samia. CCM oye! Ni kwa sababu anataka mtoto wa kike. Zile dhama za kusema kwamba mtoto wa kike ataishiwa kuolewa, Dr. Samia amesema hapana. Ndiyo maana ametoa bilioni 4 na milioni 450 kwenye mikoa yote. Wenye kalkuleta mtachukua, mtajumlisha 26 Manga. Mimi ninamwombea kura, ninamwombea kura za kutosha, kwa sababu mimi ni mbunge mteule. Ili niweze kuwa mbunge kamili wa wanawake, ni kwamba Kipanga atakaposhinda, kura za Kipanga zitakapotosha, ndipo na sisi viti maalum tutakavyoweza kuingia bungeni. CCM oye! Yaani mnapiga kura moja mnapata wabunge wawili. Mmeiona wapi hiyo? Piga kura kwa Kipanga unapata mbunge Kipanga na Hawa Mchafu. Hapo vipi? Hapo vipi? Tunafahamu wenzetu mawaziri wao wanapokuwa viti vya mbele, wao hawawezi kuhoji serikali, maana watakuwa wanajioji wao wenyewe. Wao ndio wapishi wa kule serikalini. Lakini kazi hiyo ya kwenda kuhoji kwamba barabara ya Rasi Mkumbi itakamilika lini kwa kiwango cha lami kilomita 54 zilizobaki, nitaifanya mimi pacha wa Omar Kipanga. CCM oye! CCM oye! Wakati yeye yuko anafuatilia masuala ya elimu, na inshallah nakuombea kwa Mungu uteuliwe tena kuwa naibu waziri, na ikimpendeza Mheshimiwa Rais ukawe waziri kamili. Wakati wewe CCM oye! Oye! Wakati wewe unashughulikia mambo ya serikali, siwe na wasiwasi. Mimi pacha wako, dada yako, nitafanya kazi ya kuulizia maswali, kero na changamoto za ndugu zetu wa Mafia. Mwisho, kwa sababu ya muda, nataka niseme hivi, Chama cha Mapinduzi CCM oye! Nani kama CCM? Mimi nataka nimalizie kwa sababu naona ugeni ni mkubwa meza kuu na wazungumzaji leo ni wengi. Kama nilivyotangulia kusema, nitakuja kwenye makata yenu kwa ajili ya kukiombea kura chama changu.
Mwisho naotaka kumalizia, nimesema CCM ni chama kikubwa sana. Tulikuwa na mchakato wa kura za maoni, ambapo wakati wa kura za maoni yanaibuka makundi kadha wa kadha, lakini chama chetu tumefundishwa, tumefundwa kuwa na ngozi ngumu. Chama chetu tumefundishwa, tunapomaliza kura za maoni tunaambiwa chama kwanza, mtu baadaye. Tunaungana kwa pamoja kutafuta kura za chama chetu, na tumefundishwa na tumefundika. Ninaamini siasa sio vitu vya kuweka moyoni. Ukisema uweke siasa moyoni, ndugu zangu, I say utafariki. Siasa inawekwa kwenye mapafu, mambo hayajaenda vizuri, tunajua kazi ya mapafu ni kupumua, kwa hiyo unabaki tu unapumua. Kwa hiyo unayatoa yale yote ambayo yaliyokuwa kwenye kura za maoni. CCM oye! CCM oye! Mimi nawashukuruni, asanteni sana. Tutakutana katika kata zetu 8 kwa ajili ya kukiombea kura chama changu. Nashukuru sana.